Vyote vikurudie wewe. Utukufu na heshima vyote vikurudie wewe. Utukufu na heshima vyote ni kwako wewe. Utukufu na heshima vyote vikurudie wewe. Unastahili peke yako Mungu wewe. Unastahili peke yako Mungu. Unastahili peke yako Bwana. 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 Usiniache. Mwambie Bwana unastahili peke yako. Angalia takatifu, takatifu, takatifu. Unastahili wewe Bwana. Unastahili wewe Bwana. Unastahili wewe Bwana. Unastahili wewe Bwana. Unastahili wewe Bwana.
Kwamba hautarudi pasipo kumgusa Yesu, pasipo kumgusa Yesu wa Nazareti. Uwepo wa Mungu unategemea itikio la moyo wako kwa kadri ya nguvu inayotenda kazi ndani yako. Power tiririka kwenye nguvu, fungua moyo wako. Kama ni toba, tubu. Kama kunyenyekea, nyenyekea. Kama ni kuamini, amini, kwa sababu anaenda kufanya kitu ambacho ufahamu wako hautegemei. Jesus. Jesus, Jesus. Jesus. We need you, Lord. Oh, yes. Amen. Asante kutupokea mimi na mke wangu. Nitoe heshima kwa ajili ya umoja wa wachungaji na maaskofu. Unajua watu wanaopaswa kuwachunga watu lazima wafaulu mtihani wa umoja.
Neema ya kuwepo Mbeya, tunawapenda sana watu wa Mbeya. Mungu awabariki sana. Naitwa Wekista Njeni, tumetokea Mwanza. Mtumishi wa Mungu, asante kwa kutupokea. Mungu awabariki sana, kazi yako ni njema, tunawapenda. Amen.
Amen. Sema amina. Naye ana neema kubwa, zingekuwepo siku nyingi ningemwambia naye atabiri, lakini ngoja twende sasa moja kwa moja. Ahadi ya Mungu juu ya kongamano hili ilikuwa ni kwa habari ya maajabu yasiyo na hesabu. Katika Ayubu 9:10 anasema mimi ni Mungu, anasema pale ninafanya maajabu yasiyo na hesabu. Lakini nisiende sana kwenye maajabu, niende kwenye chanzo cha maajabu. Kwa tutaangalia kifupi namna maajabu Mungu anavyoyazaa au anavyoyatokeza ni kupitia ishara ya nguvu zake. Kwa tutaona kwa habari ya nguvu za Mungu au nguvu za Roho Mtakatifu, jinsi ambavyo zinasababisha vitu visivyo vya kawaida vitokee. Ukristo hauna ladha. Kama unavyoona wakina Harmonize wanaenda kupiga magoti madhabahuni kwa sababu wameona maajabu. Kama unavyoona mpaka sasa hivi mpaka wacheza mpira wanatamani kwenda kuombewa ni kwa sababu ya maajabu. Kanisa litakuwa kivutio. Bwana alikuwa ananiambia kanisa litaanza kusanya watu wengi. Tena alinionyesha maono usiku, watu wanakusanyika kuliko watu wanavyokusanyika baa. Nikamwambia Mungu hii na kuweje? Akanambia huu ni utakatifu ambao utazidi, ni mto ambao hauzuiliki. Ukisoma Ezekiel 47, wakati Ezekiel anapitishwa katika hatua za nguvu za Mungu, aliona mto ambao ulimchukua hatua kwa hatua Mstari wa 7 anasema, maana maji ya mto huo mtakatifu yamemzidi. Ipo hatua ambayo Roho wa Mungu anakuzidi, hata ukikataa unajikuta unakubali mpango wa Mungu. Hata ukitaka usite sita unajikuta unaamini kwa imani kolofe.
Amen.
Pokea neema kabla hatujamaliza, nguvu za Mungu zikakuzidi.
Amen. Preach, man of God.
Ndio maana anasema ya kwamba msilewe kwa mvinyo, maana walevi ni watu waliozidiwa. Unapokuwa ndani ya Roho wa Mungu unazidiwa na hisia na upendo, unazidiwa na msukumo, unazidiwa na mwongozo. Ndio maana itafika hatua ambayo tutawakuta watu ambao wanakuwa mfano, tena sio mfano, kivutio, tena sio tu kivutio, wanakuwa sumaku ya kuwafanya wengine wamfuate Kristo. Hizi ni nyakati za mwisho ambazo Yesu anaenda kujifunua kwa namna ambayo atataka atokee kwa wanawake na kwa wanaume ambao wametaka kutembea kwenye neema ya nguvu za Mungu. Hebu sema amina, sema haleluya.
Amen.
So, nguvu za Mungu zinafanya kazi kwa mtu anayefahamu thamani yake. Kwa Mungu yupo hivi. Ni huwa watu wengi wanasema kama wanaponya wagonjwa ni wasiende hospitali. Si kila mgonjwa aliye hospitali atathamini nguvu za Mungu. Kwa ni kupoteza muda kwenda kuombea hospitali.
Amen. Amen.
Ndio maana Yesu alisema njooni, maana anayekuja ni yule anayethamini. Sijui kama unanielewa ninachokisema. Pokea neema, usio umekuja kawaida, uwe umekuja kwa sababu unamthamini Yesu. Uwe umekuja kwa sababu unathamini matendo yake makuu.
Preach, man of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Unisikilize. Utaziona nguvu za Mungu kwa namna ya ajabu. Lakini nataka nikwambie, usipofahamu thamani ya nguvu za Mungu huwezi ukazipokea. Utaziona kwa mwenzako anavingilika, utamwona anashuhudia, nina ushuhuda zaidi ya mmoja, we ni mwaminifu. Utaona wengine wanaimba nyimbo za shuhuda, lakini wewe zisikukaribie kwa sababu hujafahamu. Anasema ukifahamu kweli itakuweka huru. Kwa kinachokupa uhuru wa kupokea nguvu za Mungu ni ufahamu unaokuwa nao. Ndio maana mara nyingi kabla hatujawaombea watu huwa tunawafahamisha neno litakalowafanya wawe huru kupokea ile neno. Mwambie mwenzako, mimi ni mwanafunzi wa Yesu.
Mimi ni mwanafunzi wa Yesu.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Nina muda mchache sana kwa jioni leo, nina muda mchache sana. Niseme haya. Niseme haya. Nguvu za Mungu ndizo ambazo shetani hazitaki. Shetani yuko tayari uende kanisa lolote usali, ila sio lenye nguvu za Mungu. Kwa sababu Yesu ni udhihirisho. Andika Kristo. Kwa sababu Yesu alikamilisha Ukristo kwa kupewa jina. Wafilipi 2 mstari wa 8, akawa mnyenyekevu akiwa katika uungu, akavaa mwili, akawa mwanadamu. Na Biblia inasema kwa maana hiyo kupitia mateso alivyotii, Mungu akamwadhimisha mno. Mungu anakuadhimishaje? Kwa kukupa jina. Maana yake nguvu za Mungu zinapokuingia, kama ulikuwa mtu mwenye huzuni, jina linabadilika mwenye furaha.
Amen. Amen.
Ukipokea nguvu za Mungu, kama ulikuwa mtu wa kufa na kansa, mimi nimeona watu wanaponywa mpaka kansa, unabadilishiwa jina, unaitwa aliyeponywa kansa.
Amen. Amen.
Hiyo amina bado haijafahamu. Nguvu za Mungu zitamdhihirisha Yesu kwenye maisha yako. Ndio maana anasema tubuni, sio dini imekaribia, ufalme umekaribia. Kwa nini ufalme? Kwa sababu Wakorintho wa kwanza 4:20 anasema neno la Mungu haliwi tu, ufalme wa Mungu hauwi katika neno bali katika nguvu. Power. Anasema hivyo katika Mathayo 11 kwamba tangu siku za Yohana Mbatizaji mpaka sasa ufalme wa Mungu wapatikana kwa nguvu. Tuna kijana ametoka Moshi, aliposikia hii semina mtandaoni, ni ndugu yetu. Hebu wapungie watu mkono.
Amen.
Utashangilia vizuri, maana huu ndio uona watu watatoka mbali. Nasema watu watatoka mbali. Hebu sema amen. Sema haleluya. Mtu anatoka Moshi na hatujatangaza muda. Ni muda mfupi sana. Wala hata hatujafanya promo. Mtu anatoka Moshi kwa sababu amejua thamani ya nguvu. Hivi unafahamu Moshi? Ngoja niwaambie, wewe umetoka mtaa ule au kule wapi? Hapa labda chemichemi, lakini kuna mtu ametoka. Sasa ndio utaanza kunipata. Okay, tunathamini tofauti. Malkia wa Sheba alithamini nguvu ya hekima ya nani? Ya Suleiman, akafunga kutoka Ethiopia kwenda Israeli. Ni nchi ngapi alizipita? Ni nchi ngapi alizipita? Kile kitu ambacho wengine wanawahi kwenda nyumbani, wengine wanakithamini, wanalala mpaka kanisani kwa sababu wanajua. Nasema wanafahamu. Sema amen. Sema haleluya. Nilienda Kenya, niliona kitu cha ajabu ambacho sijakiona kwa Tanzania. Labda nimeanza ukiona hapa kwa wachungaji, lakini wale waumini wana kiu na njaa. Na unajua wenzetu maisha yako juu. Kati ya mji ambao nilienda nikajua ndio maana ya kwanza ndapotea. Dar es Salaam nilienda nilijua siwezi kupotea. Nairobi nilipoingia nikajua mimi kweli nimezaliwa Mbafwa na ni mshamba. Ndio nilipofika nikaona na gari yangu ya kwamba hata ukiwa na gari unaweza kupotea. Mji ule umejengeka na maisha yao yako juu. Unajua kabisa ya kwamba fedha yao iko juu, maisha yao yako juu. Lakini kuna kitu wananifurahisha wa Kenya, imani yao pia iko juu. Imani yao iko juu. Yaani unahubiri unakuta mlemavu anasimama kule. Huyu anakuja amebeba kitu kwa kusikia tu neno na akaamini. Kwa sababu mtu anayezijua nguvu za Mungu ana imani ya kumwokoa. Ukisoma katika Waebrania 11:39 anasema, lakini sisi hatumo miongoni mwao wasitao, maana tunayo imani ya kutuokoa. Wengine wamo ndani ya kanisa wana imani ya kuwafanya vile vile wafe na magonjwa, waendelee kuteseka kwenye ndoa, waendelee kuwa maskini. Lakini wapo watu ambao kukaa kwao kanisani ni hatua ya kutoka kwenye matatizo. Pokea neema kwa jina la Yesu Kristo. Hii ikawa hatua ya wewe kutoka kwenye tatizo kwa jina la Yesu Kristo. Maana kazi ya Yesu haikuwa bure. Nasema kwa ujasiri, kazi ya Yesu haikuwa bure. Kama tunahubiri ukweli utafanikiwa kweli. Kama tunahubiri ukweli Mungu atatenda kweli. Kama tunahubiri kweli utakuwa na muujiza kweli. Kama tunahubiri kweli mambo yatafunguka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Hatubahatishi. Hatumo miongoni mwao wasitao. Sema haleluya. Sema haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sema nguvu za Mungu. Yaani nilienda mpaka mwenyewe nikawa naogopa, analia sio machozi. Na waona watu ambao wamepaki magari ya milioni 400, 600, milioni 100, wanalamba vumbi. They worship God. Ukifika muda wa matoleo wanakimbia. Mimi mwenyewe sikutoa ile sadaka kwa sababu mhubiri alisema wenye milioni ngapi, kama milioni 3 hivi. Watu walikimbia zaidi ya 3,000. Mpaka akaambia basi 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 basi. Watu wanalia, hawajatoa sadaka wanalia. Nikasema yeye hii kwetu tumekaita. Wanalia. Mtu milioni 3 analia hajaitoa. Eti na misi upako. Kwa nini? Biblia inasema katika Zaburi 110 mstari wa 3, watu wako wamejitoa kwa yale siku ya uwezo wako. Walipoona uwezo wa Mungu walijitoa. Unajua moyo wa watu kujitoa, iwe kwenye fedha, iwe kwenye maombi, iwe kwenye ibada. Kama hivi umejitoa umekuja nyumbani, manake kuna hali moyo wako umefahamu kuna uwezo wa Mungu. Pokea neema kwa sababu Bwana ameniambia. Nikiwa nabadili nguo ameniambia, nimejiandaa, hakuzungumza na mimi.
Nabadili nguo, akaniambia mwanangu, kuna watu nataka niwatendee. Okay, sikiliza, wakati wote napofundisha nguvu ya Mungu, ujue Mungu anataka afanye matendo makubwa. Hata kama wewe uamini, utaamini maandiko yanasemaje? Luka 1:49 anasema mwenye nguvu amenitendea makuu. Mungu anapojifunua kama mwenye nguvu, amejipanga kukutendea mambo makubwa. Watu watakapojua. Kuna mlemavu mmoja alipojua huyu mtumishi ana nguvu za Mungu na amekaa kanisa fulani ilikuwa la EGT kwa muda, walinialika kuhubiri, alikuwa ameiona nguvu, amekaa kama kule nyuma, na watu walikuwa wengi kama mlivyo, na yeye akapenya kwa shida, na yani magoti hayawezi kunyanyua, kwa anatembelea hivi hivi, kwa anatembea chini. Akafika mpaka anapohubiri, hakusubiria maombi, akagusa miguu yangu. Ikabidi nimwache, Roho wa Mungu ambia mwache. Akanyanyuka mpaka akanishika huku mpaka huku, akafanya hivi, miguu ikaingiwa nguvu nguvu nguvu. Baadaye huyo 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 akaanza kutembea mwenyewe, akaanza kumshangilia Yesu pasipo maombi, pasipo maombi. Yesu alilia machozi ya furaha, akaambia, ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa Mungu. Ninapowaona watu wengi wazuri wa thamani kama ninyi kila wakati, hata hivi moyo wangu nalia, Mungu, nani utakayemjalia akuone mwenye nguvu kwa ajili ya uchumi, kwa ajili ya mahusiano, kwa ajili ya kipawa, eneo lolote utajifunza. Nani? Nani? Haya yamekuwa machozi nilipojua ya kwamba Petro alijaliwa kujua nguvu za Mungu. Nisikize, ukijaliwa kujua nguvu za Mungu, sio leo, sio leo, haishi hapo. Petro alipojaliwa kujua nguvu za Mungu, alitofautiana na wachungaji wote. Hata kivuli chake hakikuwa kama cha Filipo wala cha Yakobo. Biblia inasema waliweka wagonjwa, kwa sababu anasema sio damu na nyama. Hiki kivuli, hiki kivuli sio damu na nyama. Unisikilize, nguvu za Mungu ukijaliwa kuzijua hazitakuacha muda, zitatembea na wewe mwaka na mwaka, zitakutafutia rekodi ambayo wengine hawana.
Oh, yes, man of God.
Pokea neema ya kuthamini nguvu za Mungu kuliko fedha.
Amen. Yes, man of God. Yes, man of God.
Unanisikia ninachokisema?
Yes.
Unanisikia ninachokisema? Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Nilienda Zimbabwe, nilikutana na bilionea mmoja. Asante mlioweka sadaka. Si nani amewafundisha? Labda hao wanaamini, kwa sababu sina mpango wa kusema watu watoe, ila na mpango wa kuona watu wanafanya kile ambacho kinawapa imani.
Amen, amen.
Na hii ndiyo imani. Sio mpaka uambiwe leta 100,000. Huo ni utapeli. Leta 50,000 ni utapeli bwana. Ngoja mtu aone ye mwenyewe fursa ya kwamba mimi ni Ibrahim wa baadaye, namtoa Isaka wangu, nguvu za utajiri zinakuja nyuma. Sema amen.
Amen, amen, man of God.
Nataka hata amen yako iwe sadaka, yani usibanie kama uko na mpenzi chumbani, hapana. Yaani amen iwe ni na imani korofi. Ukisema amen mpaka unawaza kupendwa, unawaza kuinuliwa, unawaza familia, unawaza Mungu kufanya kitu kwa jina la Yesu.
Yes, man of God.
Sema amen.
Amen, amen.
Sema power.
Power.
Kuna mtu mmoja Zimbabwe ambaye alisimama, na nataka msimame na mtumishi wa Mungu. Sijui yuko wapi. Alisimama na mtumishi wa Mungu akiwa mtu wa chini sana, lakini aliheshimu nguvu ya Mungu. Aliheshimu nguvu ya Mungu, akawa ameachana na dini, akamfuata mtumishi wa Mungu kama mahema haya tunayojenga. Lakini akasema wanadini walimcheka. Unajua makanisa ya dini yameinuka sana. Akamwambia umeenda kwenye kahuduma hata akajasajiliwa sijui nini na nini. Akaambia ndio, huyu mtumishi ana nguvu, nimeiona itaniinua. Imagine sasa hivi ni bilionea, mpaka huyo nabii tulienda kwake Kamnunulia ndege ya bilioni 1. Lakini alitoka from nothing. Akaanza kutoa kila kitu ambacho alikuwa anaweza kutoa. Na alijua anaweka hazina, sio anachanga mchango. Unajua wengi tunatoa, tunajua tunachanga mchango, nabii amekuja wakachinje mbuzi. Hata wazo unalotoa sadaka linaweza likakukatalia baraka kama ni wazo la kuchangia. Naona maiki inasumbua sana.
Amen.
Wewe huwezi kumchangia Mungu maana hukumchangia masikio aliyokupa.
Tell us the truth, Pastor.
Ikiwa unatoa kweli kwa Mungu, toa ukijua unatoa unampenda.
Yes.
Na unajua amekwambia uweke hazina nawe utapata ile hazina.
Amen.
Alikuwa anaongea vizuri kwa majuzi, anasema ndugu lile yule nani anasema jamani, mimi nitatoa kila kitu. Anasema nimeiona neema ya Mungu. Rafiki yake huyo ndugu lile, wangapi wamemfahamu yule waziri? Alikuwa na hali ya kuinuliwa kuliko wabunge wote. Lakini unajua kabisa sasa ndio maisha yake yamekuwa hivyo, kwamba amechaguliwa kuwa mkubwa wa kitengo cha afya, mkurugenzi kwa zaidi ya nchi 52. Wamemtangaza tu, nisikilize. Ananigusa Gwajima, anasema ya kwamba kilichomgusa ni kwamba rafiki yake hakujua atakufa, maana hakuwa mgonjwa. Alikuwa anafanya mazoezi, mheshimiwa wa mataifa yote Afrika kwenye kitengo cha afya. Hakuna mbunge hata waziri angeweza kupokea hivyo Tanzania. Alipotangazwa tu, mauti kamkuta. Vile ambavyo vimeanza kwenye maisha yake na vilikuwepo vinakuwa vya nani? Vinakuwa vya nani? Siku ambayo Mungu alinishikia nilikuwa sehemu. Unajua, asante wanakwaya, mnajitoa, sio tu fedha. Jifunze, mtu anayejitoa ni mtu anayethamini nguvu za Mungu.
Yes.
Umenielewa ninachokisema? Nilikuwa kwa wanakwaya wanaoshikana matiti na vitu vingine vya ajabu, wanakamatana midomo kama sijui ni mandazi yanakandwa. Nikamwambia Mungu, najitoa kwenye kundi hili. Niliingia nikamwambia, ninavyopenda nguvu zako, naomba niambie chochote. Niliomba siku ile mpaka uvunguni mwa kitanda, nasema sitaki kuwa kwenye makundi ya ovyo, nataka unitakase. Siku niliyo kuja kuimba baada ya miezi miwili ya kutembelewa na nguvu hiyo, nilikuta maaskofu zaidi ya 400 wamelala chini, wengine wana kamasi, wengine wana machozi. Unajua maaskofu wanavyoabudu kwa pozi. Pozi haikuwepo siku hiyo. Nguvu za Mungu zilishuka. Afu Bwana akanambia, mwanangu, kila mahali utakapokwenda, kwa sababu ya upako. Ilikuwa 2008, zamani sana. Akaniambia kila mahali utakapokwenda nitajidhihirisha. Utakapokuwa unaimba nitajidhihirisha. Utakapokuwa unaongea nitajidhihirisha. Utakapokuwa unatembea nitajidhihirisha. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth hai. Hebu sema amen. Unione hivi hivi. Kuna siku tuko kwenye kikao, watu wanashangaa, wachungaji wamekaa, alafu mmoja wao analipuka pepo binti. Utuache. Wakasema huyu nabii ni nguvu za giza au ni nguvu zile zile tunazotegemea? Au kama sisi tumekaa na mtu anacheka anafurahi, amefika mtu wa Mungu anatoa macho, hatuwezi kukaa hapa. Wanashangaa ndani ya kikao, sio ibada. Kuna siku niko kwenye haisi, nimekaa na binti akanyanyuka, akamwambia konda shusha, akamwambia no, hujafika kituo unachokwenda. Hapana, shusha konda. Akafika mlangoni akamwambia konda, usipakie watu wanaowaka moto. Yuko nani na yule pale anawaka moto. Pokea neema, Mungu atajidhihirisha kwa jina la Yesu Kristo. Lakini unahitaji maisha yako yawe sadaka, kuanzia mwili, kuanzia mawazo. Yaani ile chati chati kwenye ibada isiwepo, ile konyeza konyeza ya rafiki, mwambie I'm too busy to listen. Niko busy kukusikiliza wewe, namsikiliza Yesu in the mighty name of Jesus. Pokea neema ya kujitoa na ukatafuta nguvu ya Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Sema power. Inakuja nyakati ambazo watu watakuwa kama kwenye farasa, lakini hizi sio farasa.
Zinavyofugwa na wanyama, watu watakuwa kama kwenye farasi. Naliona maono ya ajabu, Mungu akiwakimbiza watu ambao zile farasi za Eliya hazijaishia wakati ule, watu ambao watajitoa kwa hiari. Siku hizi za nyakati za mwisho ambazo uovu umeongezeka, ambazo uovu umeshamiri kila mahali, ambazo watu wanaitwa asha wakina baba, wakina baba wanaitwa asha kwa sababu wanatumia makalio kama ndoa. Hizi nyakati zinahitaji imani korofi. Hizi nyakati za kizazi kijeuri zinahitaji watu ambao wamejitoa asilimia zote kwa Yesu, wasio na uigizaji. Pokea neema ukakamata wachawi ndani ya kanisa, ukaharibu misingi ya giza in the mighty name of Jesus. Oh, naona nguvu za ajabu, nguvu za pekee zinashuka. Nani aliye tayari kwa ajili ya Yesu? Nani aliye tayari kumpa utukufu Yesu? Sikiliza, sikiliza. Maandiko yanasema Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Bado watu hawajaona ulimwengu huu kwamba namna gani Yesu anatukuzwa. Utakapojitoa Mungu atatukuzwa. Hapana mtu atakayemdharau Yesu. Watakuja watu na uganga wao, watakuja watu na utajiri wao, watakuja wanaopaki baa, watapaki kwenye kanisa lako, watasema Yesu ni Bwana, maana mlima wa Mungu unaenda kuinuliwa kwa ajili ya wivu wa Bwana. Naliona wivu wa Bwana unawaka kama moto. Ora makashaka. Wako watu watainuliwa, wanaojitoa kwenye dhambi, wanaojitoa kuomba na kufunga, wanaojitoa kusimamisha kazi za Mungu, wanaenda kuwaka. Misingi ya uovu kwenye familia itavunjika, misingi ya uovu mitaani, misingi ya uovu kwenye nchi hii, nchi itatikiswa. Anasema katika Hagai, sio mara moja wala sio mara mbili, nitaitikisa nchi hii. Pokea neema ya mtikisiko. Bwana akakufanya utikisiko in the mighty name of Jesus. Nyanyua mikono yako juu. Naliona jeshi la Mungu, jeshi la wanawake wazuri wako hapa, jeshi la wanawake wa pekee ambao Mungu amewaita nyakati za mwisho, ambao Mungu amewaita kugombana na viumbe visivyo vya kibinadamu, viumbe vilivyotoka kuzimu. Na niliviona vingi vinakuja. Bwana akaniambia hivi, dawa yake ni wanangu. Maana katika Warumi 8:19 viumbe vyote vinasubiria kufunuliwa kwa wana wa Mungu, sio kufunuliwa kwa manabii, sio kufunuliwa kwa mitume, kufunuliwa kwa wana wa Mungu, kufunuliwa kwa wana wa Mungu, kufunuliwa kwa wana wa Mungu, kufunuliwa kwa wana wa Mungu in the mighty name of Jesus. Nyanyua mikono yako juu. Utukufu unashuka. Kama una nafasi ya kutoa, toa, maana malaika wako hapa. Unaweza ukachukua sadaka yako kama kichaa. Achana na wale ambao wanafikiri kanisani kutoa, tutatoa kuliko sehemu ya msiba, tutamtolea Bwana. Nyanyua mikono yako juu. Hebu itoe sadaka hata mikono yako. Wale wanaoamini baraka za Mungu, na muona malaika mwenye nguvu yuko hapa. Chukua kitu cha thamani kitoe. Bwana anafanya kitu kwa hiari yako, usilazimishe na mtu. Lima shaka mano shaka hapa, naziona nguvu za ajabu zinashuka. Nuru ya Yesu, nuru ya Yesu, nuru ya Yesu, nuru ya Yesu, in the mighty name of Jesus. Nuru ya Yesu, mbingu zinafunguka sasa. Nashindwa kumaliza ujumbe wangu. Wacha apate nafasi ya kumponya mtu. Hautarudi kama ulivyokuwa, hautarudi wewe unaonewa, hautarudi na kuonewa kwako, hautarudi na kifungo, hautarudi na kifungo. There is power today in the mighty name of Jesus. Ipo nguvu ya ajabu inapita. Rama shaka, rama shaka, wana matapa, wana mata, wana pesa, uri pasa. Yesu nakushukuru, uliyekufa kwa ajili yetu, uliyekufa kwa ajili ya watu. Asante mwana kondoo wa Mungu, asante mwana kondoo wa Mungu, asante Simba wa kabila la Yuda, asante Yesu. Rima anapa. Nyanyua mikono yako juu. Kuna nguvu ya damu ya Yesu. Kama kuna mgonjwa anaiona damu inapita, kuna mtu anaumwa mgongo anaponywa sasa hivi.
Jina lako linaanza na M. Yes, jina lako linaanza na M. Naona unauma mgongo. La sufa katapa ino zote fe. God is touching you right now wherever you are. Mungu anakugusa mahali ulipo. Kwa unyenyekevu ninasema hivi kwamba Mungu hatashindwa kukufikia. Mungu hatashindwa. Yana moshaka mahali ulipo gusa kwa jina la Yesu Kristo. Yesu, mlete huyo mtu in the mighty name of Jesus. Mahali ulipo nguvu inakuja. Vuta hewa tu, hiyo hewa ni moto. Moto unaingia kwenye mwili, unaondoa upofu, mifupa inanyoka in the mighty name of Jesus. Ora mashaka inamana pasora ariapais. You yes, you yes, you yes, you yes. Amen. Urudi mahali ulipo. Kuna watu wanatembelewa. Kuna mtu anaitwa A, jina A, umefungwa tumbo. Please, umekuwa na matatizo ya tumbo. Herufi yako inaanza na A.
Ikiwa ni jina lako sogea mbele, Bwana akuponye.
Karamata prakata yodoroshi.
Ikiwa jina lako hilo sogea mbele.
Ha ha hi.
Nabii wa Bwana, kesi unayosema huyu mama anaitwa Agnes anahitaji msaada.
Nasikia moto hapa, ndio. Amefungwa.
Amefungwa kwenye eneo la
Yaani msaada ameshaupata, hii imani tayari upako na mtembelea. Angalia kinachotokea.
Amen.
Angalia kinachotokea. Mnyanyue huyo aliye chini, mnyanyue aliye chini. Asante watendaji, mnyanyue aliye chini. Mwachie tu, usimshike. Angalia kinachotokea. Anafunguliwa pasipo maombi, kwa sababu imani inamruhusu Yesu aje kwenye tatizo ulilo nalo. Imani ya ajabu hii ya Basha inafanya maajabu. Yana ndo Baba ukafanya maajabu ambayo watu watakuamini, ambayo utamuinua mtumishi wako uliyemweka mahali hapa. Bwana, kwamba haukutufanya tufanye kazi bure. Ni wewe unatembea mjini, ni wewe unatembea mjini, Baba, ni wewe unatembea saa hii, ni wewe unafanya ndani yao urabashaka kuliko tuombavyo na tuwazavyo, kuliko tuombavyo na tuwazavyo. Mwisho tayari amefunguliwa. Hebu weka makofi kwa Yesu.
Haleluya. Asante.
Kuna mtu amerogwa magoti, magoti yake yana vitu fulani hivi, magoti ninayaona yamerogwa. Bwana anasema anaenda kuponya. Wewe uliye na magoti ambayo hayako sawa, magoti, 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 magoti.
Kesi ya magoti sogea mbele, Bwana akusaidie.
I'm speaking about the magoti in the mighty name of Jesus.
Kesi ya magoti sogea mbele, Bwana akusaidie.
Hebu nisikilize. Kuna mabinti watatu anaenda kuolewa kwa utukufu. Shika kama hujaolewa kidole cha pete. Shika tu kwa imani, utaona malaika anafanya. Nguvu fulani ambayo inazuia ndoa itaondoka. Shika tu kwa imani, usimwangalie mwenzako. Watu waangalie tunauwinda. Usiwe mtazamaji, nataka uwe na imani. Wa Mungu ananiambia twende kasi. Kuna neema ya ndoa. Lakini kuna wakina shangazi, lakini kuna majirani, msaidie yule kule. Shika tu utaona malaika wapo katikati yenu. Wapo kukufungua. Yule msaidie yule kule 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 kule. Watendaji ongezeka, ongezeka. Kimbia, kimbia, kimbia. Yes. Agano lao linavunjika. Chini maabara. Roho ya giza na miungu inayozuia ndoa. Anti-marriage spirits. Anti-marriage spirits. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Wewe kiumbe. Moto wa Yesu. Hey! Fire! Rimashaka paka. Yes. Yes. Nyanyua mikono yako juu, unataka nguvu kwenye biashara. Rabo shalaba. Kuna watu 11 wanatembelewa biashara zao. Mama mmoja anaitwa Mama F anauza kama chakula vile. Naona herufi F inakuhusu. Nyanyua mikono yako juu. Namuona mwingine kama bit bit bit. Rimo dakafuta. Unajua shetani anafunga uchumi.
Ukiwa ni jina lako usinyamaze kimya, sogea mbele.
Anafunga uchumi. Nyanyua mikono yako juu. Punga mikono namna hii. Sema umaskini kweli. Chuma ulete.
Maulete.
Awe machinjioni, awe Makondeko, awe Yasanga, njia panda, awe sehemu yoyote, mjini, Punga kwa imani.
Hayo Makondeko, hayo ya Sanga, si hapana. Au sehemu
Utasikia mikono, angalia ishara hii, utaona mikono, moto unashuka kwenye mikono inacheza yenyewe. Punga tu. Ukiona hiyo ishara tajiri, neema utajiri imeingia. Maana atabariki kazi ya mikono yako. Nataka uwe tofauti na mtu ambaye yuko nyumbani sasa hivi. Huwezi ukaja hapa, umeona? Huwezi ukaja hapa hali iendelee kuwa vile vile. Hapana. Watu wamthamini Yesu na mtafuta. Wakakutafuta kwa heshima. Wakakutafuta, punga mikono kwa imani. Kuna watu wanashika uchumi, nimegundua hili. Kuna watu wanashika uchumi wa watu. Kuna watu wanashika uchumi wa watu. Baba, ongeza nguvu. Nguvu ishuke kwa jina la Yesu Kristo. Chochote alichokuwa ametupiwa, Bwana. Wewe uliongeza mikate, wewe uliongeza mikate, wewe uliyetoa fedha ndani ya samaki, wewe uliyetoa fedha ndani ya samaki, wewe uliyetoa fedha ndani ya samaki. Mungu wa utajiri, Mungu wa utajiri kwa jina la Yesu Kristo. Mungu nawe inua watu kwenye nyakati. Mungu nawe inua watu wanaokutafuta. Shuka Bwana. Kuna watu wanapata mvua za mafanikio. Mvua ya mafanikio inashuka. Yes. Roho ya hasara inaondoka. Roho ya kushindwa shindwa. Ndio. Pokea mpendo wa kupenda. In the mighty name of Jesus. Punga mikono mpaka uwe na kibali, uwe ofisini, uwe kwenye maandazi, uwe shambani, uwe na kibali chochote utakachokifanya, watu wakakitafuta. Kuna nguvu inashuka, angalia inashuka, inashuka. Inashuka, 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 inashuka. In the mighty name of Jesus. Karabaka. Kuna nguvu zinaanza kuondoka sasa hivi zinazokuzuia. Sikia. Kuna mtu yuko kule nyuma.
Yes.
Roho inamwambia aondoke. Kifua chake kinajaa.
Ni kweli nabii wa Bwana, kuna mtu anakimbia
Anakimbia. Karamia bahasa yose. Kesho nitafanya kazi kubwa zaidi. Sasa hivi naenda kumaliza dakika chache. Lakini kabla sijamaliza, nataka ujue kuna mwanaume anauma kifua muda mrefu. Kifua kimekuwa kigumu mwanaume. Mungu anaenda kuponya. Na kuna mwanamke anashambuliwa titi. Kuna kitu kimeota kwenye titi. Maana yake kifua, kuna kitu kimeota. Kimeota kinashambulia hicho kifua. Please, sasa hivi unaenda kugusa.
Ikiwa ni kesi yako sogea mbele, Bwana akusaidie.
Lika shaka rabakata. Kuna kitu ambacho adui anataka ukifie. Hautafia kifua chako. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ikarano. Niangalie wewe. Inaonekana una baraka nyingi. Vuta hewa. Vuta hewa kwako wewe unakuziba. Vuta, vuta. Vuta. Vuta tu usiogope. Unajua hewa, yeye Roho Mungu anatembea kama pumzi. Hebu nipite kwa watu wachache. Nyanyua mikono yako juu. Watu wa Mbeya wana imani kama Nairobi. Hii ndio imani itakayozaa miujiza. Kama kuna kitu kimekushika, kimo ndani ya tumbo, kimo ndani ya nyumba, kitaondoka. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Hakitakuwepo. Neema ya Mungu ije juu ya mwanamke kwa jina la Yesu Kristo. Vuta, vuta, vuta. Kuna upako mkubwa utaanza kutembea nao. Kuna mama, sogea. Nataka nimguse mtoto wako. Ni mtoto wako? Jesus. Nyota aliyozaliwa nayo haitazuiwa na adui yoyote anayemshambulia huyu mama. Mtoto, matatizo ambayo nimeona kwako yatakuwa kwa jina la Yesu. Na baraka ulizozaliwa nazo kwa ajili ya mama yako na wengine zilizozuiwa na wachawi ziachiwe kwa jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. Karabakasha. Amen. Kuna watu wanasikia kutapika. Usizuie hivyo vitu, ni Roho Mungu anakufungia. Kuna watu watatu mnatembea na vitu vya kichawi vimo ndani ya mwili, unasikia kutapika, inama tu, ni Roho Mungu anatoa hivyo vitu. Tumemwombea mtu juzi, alikuwa anasikia kwenda toilet, hakujua ndani ana mjusi kabisa, mjusi mkubwa akamtoa, kwa sababu watu huwa wanapenda kumfunga mtu, anatembea na kifungo fulani. Zaidi ya yote, nisikilize, sikia, muda umeenda, nataka nikwambie kitu. Wangapi wanamwamini Yesu?
Daniel ni nani?
Jina lako kama ni Daniel. Kama jina lako ni Daniel.
Sikiza, kuna mtu anaishi na mtu anaitwa Daniel. Ni kama amemuoa, sijui ana mahusiano, I don't know. Na mahusiano.
Yes. Nabii wa Bwana anathibitisha huyu mwanamke ameolewa na Daniel.
Daniel.
Anahitaji msaada wa kinabii.
Oh, it's okay. Yuko wapi? Eh?
Niko nyumbani Shewa.
Yuko nyumbani.
Shewa.
Wewe unaishi huko. What happened? Njoo niambie basi kwa mic. Maana waambia ni wewe. Nini ilitokea? Yes. Ndicho nilichokiona. Bwana anakupa rehema. It's okay, no matter nini kitokea. Najua mlishindana. Nyanyua mikono yako juu binti yangu. Lakini unaona faida ya kumkimbilia Yesu. Leo ni siku yako. Daniel kokote aliko atatembelewa. Na neema ya familia itarudi. Ni wachawi, usimchukie yeye. Kuna watu hawakutaka na wewe.
Yes.
Tena wako katika ndugu. Maigoriga safobu shinama. Baba, asante kwa ajili ya binti yake. Asante Bwana, ninafuta mashtaka yanayoshtaki mahusiano yao katika ghadhabu. Kumbuka rehema. Katika ghadhabu kumbuka rehema. Anampenda Mungu mwanamke, namshika nasikia damu ya Yesu inafanya kazi.
Amen.
Napenda nikikushika nisisikie uchawi uchawi. Sema amina.
Amen.
Mwambie mwenzako ukae sawa.
Ukae sawa.
Huu ni wakati wa watu wa Mungu zaidi.
Nabii wa Bwana.
Ninatamka kinabii. Kesi ya ndoa hii imefutwa. Kwa maana hiyo maisha yanarudi kwenye utukufu in the mighty name of Jesus.
Yes. Oh yes.
Na walioingia katikati hawataweza tena kuwepo katikati yenu. In the mighty name of Jesus.
Amen. Oh yes.
Asema Bwana, asema Bwana. Ndio.
Nabii wa Bwana, mtoto huyu anahitaji msaada wa kinabii. Ana miaka 3 hajawahi kula chakula. Anakunywa chai tu.
Hizi ndio kesi nazipenda.
Amen.
Utakula chakula rafiki.
Hallelujah.
Utakula chakula.
Amen.
In the mighty name of Jesus.
Amen.
Father, I speak the supernatural power. Mungu unayefanya vitu ambavyo wanadamu hawezi kufanya.
Oh yes.
Toto, kiumbe chochote kilichokuwa kinazuia hiki. Ng'oka. You are free. Tayari Yesu ameshamfungua.
Oh yes.
Tayari Yesu ameshamfungua.
Amen.
Usiogope, kamfanyishe mazoezi ya kula. Tayari Yesu ameshamfungua. Tayari Yesu ameshamfungua.
Amen.
Nyanyua mikono yako juu. Nina wagonjwa watano wenye imani. Wale magonjwa ambayo yameshindikana waje hapa. Watano tu, kesho nitaombea kila mgonjwa, ila leo watano tu. Haya, wa kwanza huyo hapa. Unaumwa nini?
Wengine turudi nyuma.
Eh? In the mighty name of Jesus. Kauka. Lushabakaya. Kauka. Free. Free. Moto unaingia kila eneo lililoathiriwa. In the mighty name of Jesus. Naomba mwasimamie watu wasionekane, wawe na nafasi waliokaa nyuma. Unauma nini? Vuta hiyo. Baba, damu inamwagika. Your blood is flowing. Please mwachie nafasi. Awepo mtendakazi yule tu aliyemshika. The blood is flowing. The blood. Ponyeka. Tayari, mweke chini. Wengine mkae mstari, nianze hapa kwenda huko. Amen. Msikwazike. Ili wasiangukiane watu. Nyanyua mikono juu.
Wahudumu tuwe nyuma ya watu.
Kuna nguvu kiumbe cha ajabu na kiona binti. Na kiona kiumbe hapa. Yes, kiondoke. Moja, mbili, msimwachie mama mchungaji. Tena mama mchungaji wenu ana sura nzuri. Njoo binti. Mama mchungaji.
Nifanye na mabinti hao. Asante. Wewe ndio mchungaji kweli. In the mighty name of Jesus. Angalia ngumi na mwingine. Mweke tu chini. Taratibu. Please walio nyuma wasogee nyuma kidogo ili waache wagonjwa. Tunahitaji hewa kidogo. Amen.
Wale wengine ambao tuna nani turudi nyuma tuache.
Unaumwa nini? Shika tumbo lako. Niangalie macho. Unamwangalia mtu anayeshinda kwenye uwepo wa Mungu.
Ikiwa kuna muujiza umetokea baada ya kuombewa, unaweza kuja kusogea na ukamshuhudia.
Niangalie binti yangu. Look at me. Alafu vuta hewa. Yes. Tayari nimemwona adui yako. Go! Ikarapa shatapa. Binti huyu ana imani ameshaponywa. Nataka ukija ujue kabisa kitu ambacho kimekuwepo kinaondoka.
Amen.
It have to go. Lazima kikae.
Amen.
Oh yes, lazima kikae.
Ikiwa kuna mtu umeombewa na unasikia Mungu amekuponya, sogea uje umshuhudie Bwana.
Nina ushuhuda zaidi ya moja.
Wale walioombewa, sogea umshuhudie Bwana.
We ni mwaminifu. Si mara ya kwanza kunitoa katika magumu. Nina ushuhuda zaidi ya moja. Msaidie mtoto. Si mara ya kwanza. Kuna roho ya uchawi inamfuatilia huyu mwanamke. Ilitupwa akiwa amelala. Inamfanya awe kwenye hali mbaya sana. Leo itaondoka. Mlete tena. Si mara ya kwanza kunitoa katika magumu. Roho wa Mungu anasema niwabariki hata nyie mnaoniangalia. Yaani fanya fanya hii miguu. Miguu yako inaenda kumiliki. Sio mafuta yasiyoonekana na kupaka sasa hivi. Hayaonekani hayo. Ile atafanya kitu kinachoonekana.
Amen.
Nataka ukienda kwenye biashara uende mwingine, ukienda nyumbani uende mwingine.
Amen.
Kama ulikuwa ukutani na baraka ukakutane na Mungu aliye.
Oh yes. Ndio.
Si mara ya kwanza kunitoa katika magumu. Mungu anaenda kuwatoa katika magumu watu wa Mbeya. Oh, ndugu zangu watu wa Mbeya. Hakuna ugonjwa naona utabaki. Hii imani ni korofi.
Oh yes.
Hii imani ni korofi.
Oh yes. Nabii wa Bwana, baada ya maombi dada huyu ameponywa.
Nini?
Alikuwa anasumbuliwa na tumbo, anaitwa Winifrida.
Nini ndugu yangu?
Mungu amemponya.
Nilifanya agano na mtu. Mguu ulifanyeje? Ulipata ajali. Nilifanya agano na Mungu wakati nimepata jeraha la ajabu kwamba yeyote mwenye magongo, yeyote ambaye mifupa iliwahi kukaa pembeni ikakatika, I believe.
Oh yes.
Sikiliza, utatembea sasa hivi.
Amen.
Maria Brothers Sabo. Uka. Tembea kwa jina la Yesu. Mpe nafasi. Niangalie, usiogope. Niangalie, usiogope. Usiogope. Mpe nafasi, atembee hapo.
Sogea hivi.
Atembee hapo tayari. Achia hili. Amini, amini ni Yesu anakutembeza. Tembea kwa imani. Tembea kwa imani. Tembea tu, tembea. Tembea tu, tembea.
Amen.
Tembea tu, tembea.
Amen.
Tembea tu, tembea.
Amen.
Alikuwa anatumia fimbo mbili hizi.
Amen.
Simama mahali ulipo. Kwa kuwa umeamini, tangu leo siku 21 zinazokuja, yaani watu wataona mtu ambaye hayajui haya. Umeelewa ninachosema? Sema amen. Tembea tena, usiogope. Usiogope, ni Yesu mwenyewe, sio mimi. Sio mimi naye kutembeza, ni Yesu. Sio mimi naye kutembeza, ni Yesu. Anaomba mifupa hiyo. Adhabu haina nguvu. Nguvu ni damu ya Yesu. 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 Kwa jina la Yesu Kristo. Sema amen. Tembea mpaka pale. Tembea mpaka pale. Mumpe kiti akae kule. Weka makofi. Niliweka agano na Yesu kwamba watu wa namna hii, Mungu ninaomba, mifupa eti haiungani, eti watu ni walemavu.
No! No! Maana mimi sina fedha, ila ninalo jina. Kwa jina la Yesu Kristo ndipo utasimama na kutembea. Ninajua tu jina. Fedha kama ziko kwenye akaunti, fedha kama ziko mfukoni, lakini jina limo ndani ya kinywa, jina limo ndani ya moyo. Ninakuambia kwa jina la Yesu, Yesu wa Nazareti, nao unatembea. Naona kitu cha ajabu sana. Kama una ndugu yako kichaa, kuna vichaa wawili wanaenda kuponywa. In the mighty name of Jesus. Kama una ndugu yako kichaa, kesho utaleta jina lake. Mchoe huyu, nguvu ya Mungu naona inashuka, ila haitajiachia na mtoto nyuma. Mama mchungaji naye mzuri yuko sawa.
Amen, amen.
Labda ndio maana hii familia imebarikiwa.
Amen, amen.
Watendakazi mwe kama mama yenu hapo. Sharp, yani upako unaenda haraka kuliko unaona. Unaona? Anasikia nguvu. Nguvu ipo. Mungu hawezi kusema Yesu amekufa akafufuka. Yesu mwenyewe anasema amani ninawapa, nendeni mpaka mwisho wa nchi. Sasa huku ndio mwanzo wa nchi, maana wote wakubwa wanatokea huku. Yaani tumeanza huku jamani. Haya matendo makuu yafike mwisho wa nchi kule kule kanda ya ziwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Sema Yesu.
Yesu akajitukuze kupitia mimi.
Utajitukuza kupitia mimi. Ukajitukuza kupitia mimi.
Ukajitukuze kupitia mimi.
Naona muujiza unatokea kwa huyu mwanamke. Mungu anasema nisikuguse. Kuna kitu kinashuka juu yako, kinachukua tatizo lako, halitakuwepo tena, kwa kuwa umewaza kwa ajili ya Bwana kwamba ana uwezo wa kukusaidia. Hilo uwezo kidogo linashusha nguvu za Mungu. Machozi yako yatakuwepo tena. Yesu anayefuta machozi kwa matendo makuu anashuka. Shuka Bwana na uwezo, shuka na nguvu zako, moto wako mpite kila eneo lililoachiliwa liponyeke, maana mfalme wenye nguvu unashuka, mtu wa uponyaji. Yes. Yes. Vuta hewa. Moja, mbili, msimshike sasa huo. Tatu, nne, tano, sita, saba. Mwisho wa tatizo lako. Shangilia Bwana Yesu. Shangilia Bwana Yesu.
Hallelujah.
Ana shida gani? In the mighty name of Jesus. Ububu tena kwa jina la Yesu Kristo. Asante Lord. Ana shida gani? Uvimbe tayari hautakuwepo tena. Ana shida gani? Kuna mtu anasababisha hivi vitu. Ninamuona. Kuna mtu amefanana na wewe. Nyanyua mikono yako juu. Sitaki kuchonganisha, lakini there is something. Kuna kitu nakiona. Hii madhabahu naivunja. Mama, naiona imani yako ya ajabu. Na Bwana anasema nikuguse. Kila ulichowekewa kinang'oka. In the mighty Out. Out. Toka kwa jina la Yesu. Wengine mnamshika, hamtakiwi mshike. Mwacheni mama mchungaji, asante. Wagonjwa wengine msishike jamani. Ndio maana niliwaambia wale wachache niwe na mtu mmoja anayefanya kazi. Wewe kiumbe, hiyo damu, blood, damu ya mwana-kondoo. Mpe nafasi mtu akiwa anaumwa hivi, msogee nyuma kidogo wape. Mtaombewa, sogea nyuma. Sogea. Sijaona mtu anashuhudia ameponywa. Usiposhuhudia wataiba uponyaji wako. Hata ukiona dalili nyingine. Umenielewa ninachosema?
Amen.
Sema nimeponywa.
Nimeponywa.
Tafuta maiki kwa mtume hapa.
Ikiwa Bwana amekuponya, njoo kile unasikia Bwana amefanya, njoo ushuhudie.
Come out. Toka usi. Mwanamke, maisha yako unajua ni mazuri. Kwa hii kitu kimoja tu. Unatakiwa umtumikie Yesu. Kuna utumishi ndani yako.
Mambo yatanyoka. Yesu anakupenda. Kuna roho ya maombi ndani yako inayozikwa na matatizo. Mungu atakutoa. Ndio. Naona inamshikia sasa hivi.
Nabii wa Bwana, kuna muujiza hapa.
Mvue mtoto, mtoto, mtoto.
Dada huyu anasema alikuwa anasumbuliwa na tumbo kwa muda mrefu, na alikuwa kwenye maombi na alikuwa anajisikia vita vikali, hata kuja kwenye maombi alikuwa anashindwa.
Vuta hiyo mama. Vuta hiyo tu. Yes. Sogea, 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 huyu amefunga.
Na alipokuja hapa tumbo lilikuwa inazidi kumtesa.
Sogea rafiki. Ndio.
Baada ya maombezi anasema lile tumbo alisikii tena, Mungu amemponya.
Ya. Mkiwa na shuhuda mtafanya Mungu atembee maeneo mengine. Mungu hawezi kutembea eneo lingine wakati hujamrudishia eneo moja utukufu.
Amen.
Sogea binti yangu. There is something, kuna kitu kinakushambulia.
Aliye na ushuhuda aje na azungumze nao.
In the mighty name of Jesus. Ondoka kwenye nyota yake. Huyu ana nyota kubwa sana. Ulitakiwa uwe maarufu, but maisha yako naona unachezewa.
Nabii wa Bwana, kuna muujiza mahali hapa.
Yes, ndio.
Dada huyu anasema wakati watu wa kamera, wakati unamwombea, anaitwa Winifrida, wakati unaombea watu, anasema yeye akaguswa akaenda chini, alikuwa amebanwa sana na kifua.
Kamera kule kule kule. Njoo kwenye madhabahu. Sawa. Ndio.
Anasema alipoinuka asikii tena kile kifua, yuko huru, anaweza kushuhudia.
Amina mama. Amen. Amen.
Amen.
Amen. Nyanyua mikono yako juu. Yesu, kweli nakupenda. Kama si wewe Yesu, ningekuwa. Usipige magoti, asanteni nafasi yangu. Asante. Ni wanyenyekevu je, mnafurahisha. Yesu, kweli nakupenda. Yesu, kweli nakupenda. Sasa kama si wewe Yesu, mimi ningekuwa wapi? Sasa kama si wewe Yesu, mimi ningefanya nini? Yeah. Yesu, mimi kweli nakupenda. Yesu, kweli kweli nakupenda. Sasa kama si wewe Yesu, mimi ningekuwa wapi? Sasa kama si wewe Yesu, mimi
ningekuwa wapi?
Anayetaka roho ya maombi nyanyuka. Nyanyua mikono yako. Nyanyua mikono yako. Roho ya maombi kwa ajili ya kuteka miji, kuteka mtaa, kuteka makanisa. Kama si wewe Yesu, ningekuwa wapi? Kama si wewe Mungu, ningekuwa wapi? Yeah, Yesu, yeah, nakupenda. Yeah, Yesu, yeah, nakupenda. Baba, kama si wewe Yesu, mimi ningekuwa wapi? Baba, kama si wewe Yesu, mimi ningekuwa wapi? Nyanyua mikono yako. Litukuzwe jina lako. Tukuzwe ukuu wako. Asante. Wewe ni mwaminifu. Watangulia watu nyumbani, watangulie na siku inayofuata. Asante kwa ajili ya mtumishi wako aliyelipa gharama ya kuwakusanya ili watendewe mema. Roho wa Bwana aliye juu amenituma niwaambie wema unaenda na ninyi mahali mnapokwenda. Nyanyua mikono yako juu. Holaba lekoto. Wewe Yesu, ni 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 wewe Yesu,
Ni wewe Yesu.
Tumemaliza. Tunaendelea kesho. Nyanyua mikono yako juu, mshangilie Bwana Yesu. Mshangilie Yesu. Kama umemwona Yesu anatembea, mshangilie. Mshangilie tena.
Haleluya. Pigia Yesu makofi mengi na vigelegele. Wakati unachukua kiti cha uzito.